Star wa muziki kutoka ndani ya Tanzania Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye upande wa Insta story ameshare list ya wasanii wa Afrika wenye ushawishi mkubwa duniani, huku akiwa katika nafasi ya 4 katika hiyo listi ya wasanii 10, ambapo katika nafasi ya kwanza wapo wasanii wawili na hawa ni wasanii all the way kutokea pande za Nigeria. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na wasanii wawili Wizkid na Burna Boy all the way kutoka Nigeria. Nafasi ya pili yupo Davido kutoka Nigeria. Nafasi ya tatu hitmaker wa Love Nwantiti CKO akitokea Nigeria. Nafasi ya nne all the way kutokea Tanzania Diamond Platnumz na East Africa. Nafasi ya tano ni Kizz Daniel all the way kutokea Nigeria. Nafasi ya sita Olamide kutokea Nigeria. Nafasi ya saba Fireboy DML kutokea Nigeria. Nafasi ya nane Harris Rema kutokea Nigeria. Fally Ipupa kutokea Congo nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 ni Tems Baby all the way kutokea Nigeria. Na hapa Tems amewakilisha wasanii wa kike kwenye listi akiwa ni mwanamke peke yake kwa wasanii wa Afrika wenye mvuto, na yeye akitokea pande za Nigeria. Na hiyo ndio listi ya wasanii wenye ushawishi mkubwa duniani kutokea Afrika, ambapo wa Nigeria wameingiza wasanii 9: Wizkid, Burna Boy, Davido, CK, Kizz Daniel, Olamide, Fireboy, Harris Rema pamoja na Tems Baby. Congratulations kwa Tems kwa sababu amewakilisha wanawake vizuri, ambao amekutanishwa na wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Apart from Diamond Platnumz kuwa katika nafasi ya 4 kwa wasanii wenye ushawishi mkubwa duniani kutokea Afrika, lakini amesindikizia na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Kiufupi, ikitokea nimekufa, bendera ya Tanzania haipo hapo, pengine top 100 insha Allah. Hapa anamaanisha kwamba yani yeye akifariki basi bendera ya Tanzania huenda isionekane katika hiyo list ya top 10 kwa wasanii wenye ushawishi, labda katika nafasi ya 100, yani wasanii wenye ushawishi kwa list ya wasanii 100 Afrika. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kwa hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz kwamba kama akifa basi bendera ya Tanzania huenda haitakuwepo katika hiyo listi ya wasanii 10 ama katika top 10 kwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa duniani kutokea Afrika. Una kipi ambacho unaweza ukakizungumza? Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.